Kuja masuala yangu mimi na upande wa babangu, before hata mimi wakati nakuwa ilikuwa nikiamini MZEE ABDUL ndio babangu. Kufikia mwaka 2010, elfu mbili na sijui elfu mbili, mwaka 2000 nadhani, sikumbuki, mwaka 2000 nadhani huko ndio nikaja. Kumbuka mimi aliniambia mama yake RJ.
Oh yeah.
Ananiambia sasa, ilikuwa unajua mimi nilikuwa ni mtu ambaye na mapenzi sana babangu, ambaye kipindi hicho najua ni MZEE ABDUL.
Oh yeah.
Kwa tuko nyumbani kitu kidogo nitaja baba hivi na hivi na hivi. Sasa alikuwa ni mtu mwenye uwezo sana. Kuna mtu mwenye uwezo sana na magari na nini. Sasa alikuwa nikizungumza hivyo pale wajisikia vibaya, na wewe kila kitu babako mwenyewe akusaidia nini, unakaa hapa mpaka sasa hivi hujala, unajua vitu kama hivyo. Sasa hivyo nazungumza. Sasa mimi kilistini kwa niko upande wake sana, unajua ni mtoto sijui chochote.
Mm.
Kwa hiyo akanambia mama yake RJ, akanambia sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Akanidirect akasema nenda Tandale sokoni. Fika nenda Tandale sokoni pale, wewe nenda kamtafute mtu mmoja anaitwa Salum Bubu.
Mm.
Mzee wangu anaitwa Salum Bubu.
Mhm.
Jina lake anaitwa Salum Bubu.
Mhm.
Mm.
Eidi Nyange. Kwa akasema akifika pale wewe kamuuliza namtafuta mtu anaitwa Salum Bubu, ukifika pale mwambie na mimi mwanao. Sasa mimi nikaona kweli au yule bwana.
Eh, ehe.
Nikatoka nikaenda. Kafika paka pale Tandale sokoni. Kabla namtafuta mtu mmoja anaitwa Salum Bubu kwa sababu alikuwa anauza mchele wa jumla.
Oh yeah.
Mm.
Kwa nikaenda pale nikatafuta watu wakimwona, bwana, kwa mtoto wa Salum, mwana mtoto wa Bubu bwana.
Mm.
Oh yeah.
Fika paka pale kweli bana. Hey, huko na huko kakutanishwa naye. Namwangalia sasa kibicho mdogo, sikuwa na urahisi wa kugundua kana naye.
Una kama miaka mingapi hapo?
Sikumbuki kama mwaka 2000, ina maana hapo kama mwaka 2000 na miaka mingapi, na mwaka 11 sasa.
Mhm.
Sasa kakutana naye pale, baba mimi nimetumwa hapa nije tena kutafuta wewe, mimi mwanao. Sasa angalia nini, kamwomba mchele, akanipa mchele, akanipa na 200 ya Karume, kipindi hicho Karume ile.
Ile.
Nikarudi nyumbani na 200 mfukoni, nikapeleka mchele nyumbani.
Mm.
Mm.
Basi hivyo na hivyo ni kipindi sana hakuwa hakuna ukaribu na mama, hakuna uhusiano na mama, na kipindi hicho pia mamangu hakuwa na uhusiano na MZEE ABDUL, kwa sababu MZEE ABDUL alikuwa na mahela yake huko na alikuwa kama design fulani amemweka mbali mamangu. Unajua sisi wanaume tulivyo. Basi baada hapo na nini ikawa kuku naenda na mchezo wangu, naenda pale nini hivyo, na nipa hela narudi. Kwa siku moja basi ile nadhani kwenda kwangu mimi kukurudisha tena mahusiano na ukaribu na mamangu.
Oh yeah.
Ya, kuna huko siku moja tukaenda hospitali, nakumbuka kuna baba yetu mdogo sisi anaitwa Mohamed alikuwa anaitwa.
Mhm.
Kwa anaumwa kwa Muhimbili, tukaenda. Tukaenda kumuona kwanza pendo, nikapelekwa nyumbani nikaona ndugu zangu. Nikaenda Kariakoo. Ndio nikakutana na kina Ricardo Momo. Sasa niko mdogo lakini najua sijui kama huyo ndio babangu kweli au najua ile imekaa kimya akili yangu yote kwa MZEE ABDUL.
Mm.
Kwa sababu sijazoea, unajua kitu kipya ambacho sijazoea.
Mhm. Yeah.
Mm.
Kaenda lakini nilipokutana na kina Ricardo Momo, kina Di Santos, nikajikuta bondi inakuwa kubwa sana. Yaani najua yani sisi tuna bondi kubwa, ndio maana tukitukuta kwenye gari la tour, yani tuna yani hivyo automatically. Nakutana na Idi Santos, huyu Idi Santos zamani tulikuwa tunafanana sana. Sasa hivi kidogo najua tena mimi nimepata viliziki, mambo yanabadilika, najisuka mara nini.
Mm.
Lakini yani nifanana naye sana sana. Nikasema lakini kama nimefanana naye sana, nikuta matendo kwa nipenda, wananipenda sana. Ni kwa sasa sikai Tandale, nakimbia Tandale na Kariakoo kwa sababu nilifika kule nakuta lafu kubwa najikimbia.
Mm.
Mm.
Kwa connection yangu na kule kwa kubwa. Kaenda, lakini sasa nikikaa najiuliza kwa mimi familia yangu ni ipi? Ni huku au kule? Sasa huku akina Sali Ricardo Momo sikuambia chochote kuhusiana na kina Dalini. Kina Dalini pia na hajui chochote kuhusiana huko, mimi nikula zangu bure. Kaenda mimi masomo yangu ya kimuziki kiukweli imetokea wakati nipo Kariakoo. Yaani kule ndo nimetokea nikakulia, yaani.
Okay.